Bwana Yesu asifiwe na shalom mtazamaji wa Redasa TV. Hii ni Gospel Zone na mimi Ana Kishimbo. Kila wakati nikikuhabarisha kwa yale ambayo ni ya kiinjili, lakini kukuletea habari mbalimbali na mafundisho mbalimbali ya kiinjili vile vile. Ni katika yale ambayo yalikuwa yakiendelea Tanzania, mkutano mkubwa kabisa ulioandaliwa na huduma ya Sifan Christ for All Nation ambao walikuwa na hatua nzuri kabisa Tanzania kutokea Shinyanga, Kahama, Tabora kwa tarehe za 12 mpaka tarehe 15, lakini wakaingia jijini Arusha ambapo tour yao ilikuwa Arusha, Singida na mikoa mingine kwa tarehe 19 hadi 22. Na mkutano huo kwa Arusha umeweza kumalizika tarehe 22 ambapo mambo makubwa yamefanyika. Lakini wakiandika katika kurasa zao za Instagram, Sifan ZA wameandika hawana maneno ya kutosha kuelezea jinsi wanavyojisikia kuona utukufu wa Injili ya Yesu Kristo inavyoleta matokeo makubwa katika jiji la Arusha. Hao ni waliweza kuandika kwa namna hiyo kwa lugha ya Kiingereza, lakini nimeweza kukutafsiria. Daniel Kolenda na Nathan Morris ndio waliokuwa wakihudumu katika wakati huo, wahudumu wakuu na walioweza kuleta matokeo makubwa jijini Arusha na mikoa mingine kama ya Singida. Mtazamaji wa Redasa TV, nakumbuka kwamba nilikuahidi nitakuletea baadhi ya wahudumu ambao watahudumu katika tamasha kubwa kabisa la Gospel R&B and Live Comedy Show pale Batida Hall siku ya tarehe 29. Na siku ya leo tunao hawa N2B. Embu wafahamu ni kina nani na wanafanyaje kazi zao.
Okay, N2B ni kitu gani?
N2B bwana ni Nko Two Brother, yani watu wawili ambao wanatokea katika familia moja ambayo sio
Vipi baba?
poa.
Kwani si
Ni watu wanaotokea katika familia moja, kwa hiyo tukaamua tutengeneze kundi ambalo ni la watu wawili ambalo ni Nko Two Brother, ndio maana halisi ya N2B. So N2B ni kifupi cha Nko Two Brothers.
Kwa hiyo nyie ni familia moja.
Yeah, ni familia moja.
Je, nyie mna tofauti gani na watu ambao wameanza mziki na ambao wametangulia na ambao wanaanza? Yaani katika gospel nyie mna nafasi ipi au mmekujaje?
Kwa kweli tumejipanga. Cha kwanza kabisa tunamtukuza Mungu na tunamwimbia Mungu, lakini pia kila mtu anahitaji kuwa na creativity tofauti. Na mimi nadhani kabisa vitu tunavyovifanya vina utofauti fulani hivi, hata mpaka sasa hivi kazi chache ambazo tumezifanya watu fulani wanaoulizia au watu wanaosikiliza wanaona utofauti kabisa kwamba hichi kitu kina creativity fulani, tuna utofauti. Nadhani mimi nawaambia tu Watanzania wajiandae, maana kuna kitu kinakuja cha tofauti, cha tofauti sana. Hatujilinganishi au hatusemi kwamba tunahitaji tumpite nani, maana tunamtukuza Mungu wote kwa pamoja. Lakini sasa tunataka tufanye kitu kimoja kizuri sana, maana pia Mungu alisema imbeni kwa kona akili. Kwa hiyo tunatumia akili sana pia na roho ili tufanye kitu kimoja best.
N2B, lakini waliweza pia kuelezea namna ambavyo wanauona mziki wa gospel Tanzania na namna ambavyo wao wanasukuma gurudumu hili na watafika wapi.
Watu wengi au wasanii wengi wanatoka kwenye gospel kuingia kwenye miziki ya kidunia, wengi wanasema. Hii nyie kwenu imekaaje? Wengi wenye uwezo huo, ana uwezo kupiga kidogo, ana uwezo kufanya nini, anavuta upande wa pili. Nyie kwenu ikoje?
Kiukweli hiyo sisi unajua kwanza zamani, kwa maana sisi tumeanzia shuleni, huyo akiwa yuko form 1, mimi niko form 3. Miaka kama 7 iliyopita tulikuwa tunafanya mziki wa hivyo. Mpaka sasa hivi nyimbo zipo, lakini tuna katika familia yetu of course wazazi wetu kwanza ni waimbaji wote kanisani huko, na sisi tuna enjoy kumtumikia Mungu. Yaani tunaamini kwenye gospel ndo kuna mziki mzuri, na tunaamini tukimtumikia Mungu na tukifanya kwa ajili ya Mungu pia tutapata baraka mbalimbali sana. So hatuamini kwamba kuna siku wala hatuamini itatokea kwamba tubadilike, si tutoke kwenye gospel tuende kwenye sijui bongo flavor wala nini.
Mrudi mlikotoka.
Hapana, sisi tuna enjoy kumtumikia Mungu unless tutawapa watu ladha zinazofanana na zile
Lakini kwa upande wa gospel.
kwa upande wa Mungu gospel, kwa sababu tunajua watu wanapenda nini. Na sisi lengo letu sana ni namna ya kuconvince watu wengi hasa vijana wa upende muziki wa Mungu. Yaani kutafuta ni kitu gani ambacho kimekosekana kwenye gospel, halafu tunakifanya. Kwa sababu vijana wengi unakuta wanahama huko wanasikiliza huko kwa sababu kuna kitu wanakuwa wamekikosa. Sawa?
So mtu akikosa kitu fulani lazima akakitafute, ila ukimpa aweza akaenda kutafuta.
Okay.
Yeah.
Je, issue ya mahusiano pia nayo imekuwa ni changamoto hasa kwa vijana. Kama wewe mwimbaji, tunategemea miaka miwili, mitatu, miezi mikadhaa ijayo utakuwa superstar, utakuwa wapi? Issue ya mahusiano kwako umejipangaje kuidhibiti hilo jambo?
Nimejipanga vizuri lakini sijakuelewa mahusiano ya Mungu na mwanadamu.
Mahusiano ya mapenzi yani, na yani kuoa, kufanya nini, vitu kama vile.
Vitu kama hivyo kwa kweli ni changamoto kubwa sana kwanza inayotukumba vijana sasa, watu wanaoimba sana, na ni vitu ambavyo tumeshavifesi, tumekutana navyo, tunajua changamoto hizo. Yani kwa kweli tunaomba sana Mungu atuepushe na hayo mambo, maana yanakuja kwa kasi, lakini mimi naweka kwa neema ya Mungu tumeyashinda, tumeyashinda na tunazidi kuyashinda.
Tutapona.
Hao ni vijana wadogo kabisa wanajiita N2B, umetoka kuwasikiliza na unaweza pia kuwasapoti. Na siku ya leo tunacho kitu kingine kizuri kabisa ambacho ni kutoka kwa kaka yetu Joel Lwaga, mwanamuziki wa Injili, ambapo yuko katika njia au safari ya kuelekea katika ndoa yake ambapo ni siku 7 tu zimesalia, na akiposti katika kurasa za Instagram, katika ukurasa wake Joel Lwaga ameposti picha mbalimbali akionekana na bibi harusi mtarajiwa akiandika and the journey begins, lakini wakati mwingine akiposti akiandika pia ready to start this life journey with you na kupenda, yani maana yake akimwandikia mpenzi wake, mke wake mtarajiwa Peace Jopek. Unaweza kwenda kutembelea kurasa zake ili kuona zaidi, lakini pia siku ya harusi yake tarehe 28 ambapo ndipo ataanza maisha yake mazuri kabisa. Siku ya leo ni hayo tu nilikuandalia katika Gospel Zone. Usikose kufuatilia zaidi na zaidi kwa taarifa nyingi na nzuri, na kama una taarifa ambayo unaweza kushare nasi, basi unaweza kucomment hapo na tutakutafuta. Mimi ni Ana Kishimbo, hii ni Gospel Zone.